Kwamba nimewavalia kitu kinaitwa jibuti. Kwa hiyo ni jinsi gani kwamba nitakavyoenda kuwabutua na ili buti. Mama, buti naona kilo 200, unaona bana. Ni jinsi gani kwamba huyu kwanza kaingia kwenye mfumo. Huyu kaingia siku mbaya. Yaani nimetoka kujeruhiwa. Yaani sasa umemkaba muuza visu, alafu katika ule muuza visu katika kuzunguka zunguka kwake, anakuja kukabwa na mtu mwingine. Sasa nikipiga ile maumivu na ukabwa kule, naona ala, alonikaba kule ndo huyu huyu, hata kama sio yeye najua huyu huyu. Sasa namgeuzia zile hasira za kutoka Mkwakwani Tanga kule Tanzania, nazileta mpaka huku kwa Jibuti. Baba, nitakavyompiga huyu, nitakavyomnyoa leo huyu.
Unaonea bwana Jibuti.
Namuonea.
Wao wenyewe wanasema ni mashabiki wa Yanga, wengine wa Simba.
Sio namuonea, yani mimi mpaka kwenye ligi waga natembezea kichapo, sema wanabeba bebwa tu. Muulize Simbilisa hata pira nilompigia pale Tanga pale. Ulimi ulimi ndala. Nimekwambia dakika 50 yule nani yule Chama yule nje, wazungu anaita out. Anakuja yule nani yule alomrudisha juzi yule Konde Boy yule. Alikuwa anaonekana kama kisado nje mbavu. Yule kakashani nepa mpaka kucha yule. Anakuja yule Onana alolocheza kwenye siku yao ya nini ya zindiko pale Benjamin Mkapa. Naye out nje. Ni jinsi gani nilivyompelekea pira ulimi ulimi ndala. Mpaka wenyewe wanajua kabisa pira nilompigia siku ile itakuwa mimi nichukue ngao ya jamii. Bali nikubeba bebo bebo tu na mpira yao ya nani ya Rose Muhando pale.
Vipi sasa mzee wa Utopolo, ukuta wa Yeriko vipi? Mlishindwa kutoboa ukuta wa Yeriko?
Upi huo? Jamani.
Ukuta wa umeme.
Eh bwana, kwani nimemdunda ngapi? Nimemdunda ngapi siku ile?
Maloni.
Goli la kwanza nimemdunda moja. Laizmani yule cha kubanga cha kubanga kibendera ngwi. Goli la kule nako huku nimekataliwa, tumeenda kule nako kwa nikamdunda. Kibendera juu. Jamani, hivi hii nchi tunakwenda wapi? Twende kwenye mipira maokoto sasa. Maisha ni kombolela butoa waokoe wenzio. Eh bwana, mimi golikipa wangu Dick Jala aka Protector. Mpira kabla hajapea anatulia mpaka mpira unapigwa na unaudaka. Unaona bana? Ndio amekosokosa amepaa. Lakini yule golikipa cha kubanga cha kubanga, mpira hujapigwa kashasogea mbele. Lakini Raismani na refari wao wakawa anapeta tu. Unaona bana? Lakini kisheria itakuwa mpira ule urudiwe ule siku ya pili yake. Pira cha kubanga, pira maokoto, pira nani? Pira Rose Muhando. Lakini pira nimempigia pira la kufa mtu. Yaani watake asitake. Na ndio maana watoto wa Mudu ukiangalia hata kwenye nyuso zao wakati wanaongea, wanajikaza kaza tu, wanaona kabisa leo tuliingia kwenye mfumo, tuliingia kwenye chuo cha walemavu. Unaona bana? Ndio sema ndio kubebebwa tu.
Vipi sasa wapinzani wako wanasema wanashinda lakini wana furaha. Nyinyi hamshindi lakini mna furaha. Vipi?
Na wale chakina cha kubanga cha kubanga. Unajua siku moja kuna jamaa mmoja alikuwa ananipigia story, ni mkazi wa Mbagala. Anakwambia tangia amie Mbagala ana miaka 7 hajawahi kupata siti. Sasa siku hiyo akajidamka saa 9 usiku akaenda kwa kwenye siti. Anakuja kutamaki, Allah amekaa siti ya dereva. Sasa ndio hii hao hapa watoto wa Mudi wanajua kabisa Yanga hajacheza mechi hata moja kwenye ligi, sisi tushacheza leo, nasikia anacheza mechi ya pili huko. Na akacheza na Mtibwa kule pira chupili chupili kashinda pointi, ana pointi 3, sio anaongoza ligi, sio nafasi ya pili. Kwa hiyo anajua kile kiti wamekalia kiti cha dereva muda wowote na saa yoyote, nenda kumgudulia mbali kwamba toka hapo mwenye usukani wangu narudi tena. Na ndio maana hawana furaha hata chembe. Waangalia nyuso zao hata mpira ukiisha hawana furaha hata chembe. Unaona bana?
Vipi sasa yule aliyeimbwa kweli kweli Onana, Andre Onana, umemuona?
Onana, Onana, Onana jamani. Tumemwona kwenye siku yao ya Zindiko alifungwa goli moja pale. Sasa tumekwenda pale Mkwakwani Tanga kwenye kutafuta mali ya ngao ya jamii. Eh bwana, kumaliza dakika 60. Dakika sio 50 tu. Onana auti, Chama auti, yule alonenepa mpaka kucha, Konde Boy auti. Kwani jinsi gani unaona walishindwa kuhimili mikiki mikiki ya wananchi. Yaani ukija kwenye pira la uwanjani, yule nilimkamata kila idara mpaka uvunguni, yule nilimkamata yule. Sema pira lao la cha kubanga cha kubanga tu.
Vipi sasa Asas leo wako mbele yenu? Maneno yenu mnayatoa vipi kuelekea kumng'ata Asas?
Kwanza nikiwa hapa Jibuti, hapa nchini Jibuti hapa, unaona bana?
Kumbe hapa ni Jibuti.
Hapa sio Tanzania bana, tupo Jibuti bana, tuombeane lazima. Yeye mwenyeji mimi mgeni. Kwa hiyo niko huyu ushawahi kumkuta yule paka alokunywa maziwa ya mtoto?
Vipi sasa Asas?
Ushawahi kukutana naye? Yaani huyu nampiga kipigo cha paka mwizi. Yaani kikumbuka yale machungu ya kule Mkwakwani Tanga na pila lao cha kubanga cha kubanga. Hasira zote nakuja kumdondoshea huyu Jibuti. Nitakavyomdunda, yaani mpaka dakika 90 refa anapuliza kipenga. Bwana, nisipomlamba saba wazungu anaita G7, nimekaa pale. Bwana, mimi na hasira zangu ujue mimi na kwenda kuwapelekea salamu kwenye michuano ya klabu bingwa kwamba nataka niingie kwa kasi ajabu hatari ya kufa mtu, kwamba michuano hii nataka nifike mbali, nataka niende nikavunje rekodi za robo finali ya kutolewa mapema, niingie mpaka finali kule. Ikiwezekana tukutane airport na ndoo kabisa. Bwana, mimi siwezi kuvaa mavazi yanayolingana na bei ya duka, ya duka. Alafu huyu aje anitoe. Sasa huyu Jibuti, wewe. Leonard Luzio amenituma mimi, Leonard Likadi amenituma mimi. Anakwambia mwananchi nenda kamdunde dunde huyo Asasi bwana. Vipi bwana?
Utopolo kwanza Umekula full jezi hapo. Buti moja lingine, buti moja lingine ya utopolo. Hii tuoneshe cameraman wangu tuone hii.
Hapa bwana.
Hii nini?
Hapa bwana kwanza.
Kwanza hongera, umekula full jezi hapo mpya.
Yani unaambia hapa nina kitu cha jeje hapa. Unaona laba hiyo. Unaona baba kitu cha jeje hiko. Sasa nikija huku sasa. Huku nina kitu kinaitwa Jibuti. Yani tunajua timu inaitwa Jibuti. Kwa hiyo nimewavalia Jibuti. Kilo 200 ili buti unaambia. Kilo 200 Leonard Likadi ameninunulia ili buti lina kilo 200.
Kwa ukinyanyua mguni ni zito.
Kwa nimekwambia hivi, yani sasa hivi ukinikaba mimi ukaenda kuuza mavazi kuanzia buti, miwani, kila kitu hapo. Mpaka na bunduki nilowanunulia hawa nani? Eh bwana, unaenda kufungua duka mjini. Wewe ndio maana nimekwambia hatunaga mbambamba.
Vipi sasa Konkoni Hafizi? Leo acheze?
Nimekwambia yule Suliona alipasha pasha kule, alipasha pasha kule nani kule Mkwakwani Tanga. Sasa wanakuambia zile zilikuwa ni mvua za rasha rasha. Masika yenyewe siku ya leo. Yaani leo tunamwagilia mahindi, tunamwagilia mchicha mpaka maji mengine yanamwagika nje huko. Yaani ndio maana nimekwambia baada ya dakika 90 kuisha, nisipomdunda saba wa hawa jamaa Jumatatu mpaka Jumapili, wazungu wanaita G7, nimekaa pale na dunda na hasira zangu. Nataka niwapelekee taarifa kwamba mpira ule wa chakubanga chakubanga mwisho Tanga. Ukija Dar es Salaam huko bingwa ndo mimi hapa. Na ndio maana wale hata kama wanashinda walaula kabisa, tumekaa kiti cha dereva. Bana, mimi nimecheza mechi hata moja sasa hivi. Sina hata point na sijacheza mchezo. Tumemwona juzi karuka kwenye mashamba.
Kwanza hii maana yake ni nini?
Iko
Bodi ya ligi wamepanga mechi alafu nyinyi wanawasikilizia tu. Nini hii?
Alafu ukitaka kujua kwanza mwaka huu wanataka kushindana na Yanga. Kwanza wanaopanga hiyo ratiba ya mechi wanataka kushindana na Yanga. Angalia mechi za nini za ngao ya jamii kule. Tupili tupili. Ukiangalia Simbilisa alivyocheza na wale Singida, bila kubebwa pila Rose Muhando. Unaona bana? Tumekuja kukutana na Azamu, alitaka tutolee tukamgonga hivyo mfunga madishi. Ukija kwenye finali hivyo hivyo Rose Muhando mipira yao ya nani ya maisha kombolela Butogo okay wenzio. Sasa hivi sasa unajua sheria ilivyo. Kama kuna timu fulani inataka kucheza afu wachezaji wake wanaumwa, mechi inaahirishwa, wanacheza siku nyingine. Lakini tumeona Azamu hapa. Wapo wale watoto wameingiza timu wako saba uwanjani ili mradi tu Azamu apate nini? Apate pointi. Yani yoyote kufanyaje? Kutaka kuinyong'onyesha Yanga. Sasa niwaambie mpaka sasa tumekaa kwenye kiti cha dereva kile. Waambieni dereva mimi namchungulia kwa dharau, nikishaanza mambo yangu nafika na butwa butwa wale wote waliokaa kwenye siti ya dereva naingia mimi afu nakamata usukani afu nawaambia kombe tena la kwangu msimu huu.
Tumalize na usimalize mpira kwanza. Usimalize interview. Mzee wa Utopolo, hebu nimalize interview. Yao kwanza.
Nimekwambia siku ile yao alikuwa anamkumbatia yule nani yule kile kitoto kile kifupi kile kama kilita 10 kile kimakonde kile, akamwambia tulia hapa wewe bwana mdogo, mimi ndo yao yao. Akaja yule nani yule Onana yule akamwambia wewe tulia na rasta zako hapo, umekutana na beki la kimataifa, beki hatari, beki katili duniani, tulia wewe. Ndio maana unakuta kumaliza hata dakika 60 nje, sijui Chama nje, sijui Onana nje, sijui na Miquissone nje. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba wao wenyewe wanajua kabisa pira nilompigia siku ile. Wanakwambia hii Yanga ni hatari. Ukiangalia hata nyuso zao wale watoto wa Mudi ya Kiasi Mbilisi wale. Yaani hata kama wanaongea, wanaongea kwa kujikaza tu, lakini wanajua kabisa pira tulopelekewa sisi. Msimu huu yule bwana sipakamata nafasi ya 5 nimekaa pale.
Haya mzee wa Utopolo, mimi nitakutafuta baadaye, tumalize kwanza hapo. Piga hiyo filimbi yako, tumalize interview, tukutane baadaye, washa bunduki.
Bwana, nikiwa kama rais wa hehe wote Tanzania, nikiwa na Dar es Salaam Young Africans na mashabiki wote na wanachama, tukiwa hapa Djibouti ambao wamenisafirisha Leonard Luzio, Leonard Lekadi, na kwambia baada ya dakika 90 refa kumaliza baina ya wana